Katika kuhakikisha kuwa Tanzania inafikia uchumi wa viwanda kwa ajira na maendeleo endelevu, serikali inaendelea kuhimiza wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwekeza katika sekta mbalimbali na hasa katika viwanda na biashara. Kwa kuona umuhimu wa uwekezaji nchini, Kilimanjaro Biochem imeendelea kuwa na imani kubwa katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu na imani katika mazingira ya kufanya biashara Tanzania, na ndio maana 2009 wameendelea kukuza biashara katika mkoa wa Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla. Kupitia viwanda hivi kwanza tunatoa ajira nyingi kwa Watanzania, lakini pia ni soko kubwa kwa malighafi na hasa katika sekta ya kilimo. Malighafi kutoka kwenye sekta ya kilimo ambayo ndio inaajiri wananchi wengi, zaidi ya 60% ya Watanzania wanajishughulisha katika kilimo. Maana yake viwanda hivi sasa vinatusaidia kuwa soko la uhakika la mazao yetu ya kilimo. Sasa wakulima wetu wale waliokuwa wanahangaika hangaika na kutafuta masoko ya mazao na hasa mahindi, kuhangaika kwenda huko ambako wenzetu majirani zetu wakati mwingine watatufanyia fitina zisizo za msingi, kwamba sasa tunaenda kutengeneza masoko ya uhakika ndani ya nchi yetu. Natambua kuwa uwekezaji wa Kilimanjaro Biochem Limited wamewekeza zaidi ya bilioni 11.5. Hii kama nilivyosema imewezesha kutoa ajira za moja kwa moja kwa wananchi, kwa Watanzania zaidi ya 200, lakini zaidi ya Watanzania 50 katika ajira isiyo rasmi. Uwekezaji huu pia umewanufaisha wakulima wadogo wadogo wakati na wakati wanaojishughulisha na kilimo cha mtama katika mashamba yaliyopo wilayani Mwanga na wilaya za jirani. Na kama nilivyosema, baadaye wakipanua zaidi, maana yake Tanzania mzima tutaweza kupata masoko haya.
Yeah, mimi ni mhandisi Matias Luhanya, ni mkuu wa usambazaji na masoko wa kampuni ya Kilimanjaro Biochem. Tumekuja na bidhaa hiyo inayoitwa Kiwingu. Ni ethanol based spirit, wengine wanaita pombe kali or whatever, lakini ni gin ambayo inatokana na ethanol. Ethanol inayotokana na malighafi ya sukari, molasses. Na kiwango cha kilevi ndani yake ni 37% kwa ujazo, tunaita percentage in volume. Yeah, kwa hiyo kwa watu ambao tayari wameanza kuitumia, maana tayari iko sokoni, wamekuwa mashuhuda kwamba ni kinywaji kizuri, laini, kina ladha nzuri na hakisababishi hangover.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.